Kwa jina naitwa Mwantumu Zodo, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga. Nilikuwa na ziara ya siku 8 ya kikazi kwa ajili ya kukagua miradi, kwa ajili ya kupitia miradi inayotekelezwa chini ya ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeanza tarehe 18 mpaka leo tarehe 25. Ilikuwa ni ziara ya siku 8. Nimeanzia jimbo la Lushoto, lakini pia tumekagua miradi jimbo la Mlalo, jimbo la Bumbuli, Korogwe vijijini kwa tarafa zote tatu. Tumekwenda tarafa ya Mombo, tarafa ya Bungu, lakini pia tarafa ya Magoma, na leo tulikuwa tunamalizia hapa Korogwe mjini. Tumeona miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa na rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Miradi ni mizuri, miradi mingi inaridhisha sana. Tumeona miradi inayotekelezwa ya shule, kuna miradi ya zahanati, miradi ya vituo vya afya, miradi ya madarasa. Kwa hiyo ipo miradi mingi sana, fedha nyingi sana Mheshimiwa Rais analeta kutoka serikali kuu. Kwa mfano, wakati tuko jimbo la Bumbuli, tumeona ujenzi wa shule mpya kwa mradi wa Boost, shule ya msingi mpya. Pale Mheshimiwa Rais ameleta milioni 480. Ujenzi unaendelea vizuri na mpaka tarehe 30 mwezi huu shule ile itakuwa imekamilika na watoto wetu wataanza kupata huduma pale. Lakini pia kuna nyumba ya mtumishi, kuna jengo la utawala, lakini pia kuna mpaka madarasa mawili ya awali yamejengwa. Lakini hapo hapo tukiwa kwenye jimbo lile la Bumbuli, tuliona kuna mradi wa madarasa 5 katika shule ya Shashui ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta milioni 100 pale. Kulikuwa kuna madarasa chakavu ambayo yalikuwa yamebomoka, madarasa mawili. Kwa hiyo walivunja madarasa mawili chakavu, Mheshimiwa Rais akaleta pesa za madarasa 5. Madarasa ni mazuri ya kisasa, mradi unaridhisha, kuna madawati, wanafunzi wanasoma kwenye mazingira mazuri sana chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini hata wakati tuko hapa Korogwe, tumeanza Korogwe vijijini, tumeenda zahanati ile ya Mpasilasi, Mheshimiwa Rais amepeleka pesa pale milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ile. Na tumeenda pale tumekuta ujenzi unaendelea, kuna mapungufu mawili matatu, lakini halmashauri tumewaagiza wakae watarekebisha. Lakini hata jana tulipokuwa tarafa hii ya Magoma, tumeona kituo cha afya Kerenge, Mheshimiwa Rais ameleta milioni 500 na ujenzi unaendelea.